Kweli nashukuru sana kukutana na wewe.
Hata mimi pia nashukuru sana shemeji.
Nashukuru sana jinsi tulivyofanya yale maongezi, kwa kweli nimeenjoy na sijawahi kumtia mtu yoyote kama nilivyokutia wewe moyoni mwangu.
Asante.
Pia nimeenjoy sana jinsi nilivyokuweka ndani ya moyo wangu, na nimeenjoy sana ni sana sana ni na sijui nisemeje, sijui yani mambo niliyopata kwako kwingine sijawahi kuyapata.
Asante sana mpenzi wangu. Usijali. Nitakupa vingi zaidi ya hivi hadi hutoamini.
Nashukuru sana. Mimi nitakupa bahari, meli unayo. I love you.
I love you more, honey.
Tuma mdogo wangu.
Dada.
Yaani wewe Tuma wewe nitakukuta nyumbani. Yaani wewe mwanaume wewe. Yaani wewe mwanaume ni bure kabisa. Katika watu wanaotembea na kijiji hiki, bado tu unakuwa unaenda kutembea na mdogo wangu. Hivi unakosa nini wewe mwanaume? Eh? Unakosa nini? Wanaume wengine hamna haya, hata sijui mlizaliwa saa ngapi. Na nilikosea kweli kuwa na wewe. Tena ongea na mimi hapa. Eh? Hivi kwa kunizalisha mimi ndio kunichanganya na mdogo wangu wewe? Unakosa nini kwangu? Hem, niambie kuna kitu nilikunyima? Ongea basi, da nini?
Kwa wewe hujui kitu gani ambacho mimi nakosa kwako?
Oh, kwa hiyo kipo ambacho nakikosa ndio ile ukanichanganya na mdogo wangu.
Kitu ambacho nakikosa kwako na maana ukijui?
Unakosa nini kwangu? Hem, niambie unakosa nini? Kama mapenzi nakupa, kipi ambacho sikufanyii kama mume wangu?
Aha, kumbe hujui kitu gani ambacho kwako mimi nakosa, si ndio hivyo?
Niambie unakosa nini?
Sasa sikiliza. Tatizo lako wewe unaishia buza tu, buza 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 tu, buza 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 na wewe. Mwenzako anafika hadi kwa Mparange ukoona ngani ya buza tu. Hebu achana na mimi.
Mume wangu, njoo basi ongea tuyamalize.